Umoja wa Ulaya umemchagua tena Donald Tusk kuwa rais wa Baraza la Ulaya. Baada ya ushindi huo, Tusk aliahidi kujenga umoja akishirikiana na kila nchi mwanachama. Aliungwa mkono na nchi 27 kati ya 28 zinazounda Umoja wa Ulaya. Nchi anakotoka Poland ndiyo pekee iliyomkataa. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anafanya ziara nchini Urusi ambako atakutana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Suala kubwa katika mazungumzo yao ni mzozo wa Syria, huku wakiwa wanatofautiana kuhusu hatima ya Rais Bashar al-Assad. Uhusiano bora baina ya nchi zao pia utajadiliwa. Mahakama ya Katiba ya Korea Kusini imeunga mkono kufutwa kazi kwa rais wa nchi hiyo Park Guen-hye anayetuhumiwa kukiuka katiba ya nchi yake. Jaji Mkuu Lee Jong-mi amesema uamuzi huo umechukuliwa kwa maslahi ya taifa. Maelfu ya raia waliingia mitaani kushangilia uamuzi huo wa mahakama. Polisi ya Ujerumani imemkamata mwanaume aliyeshambulia watu kwa shoka katika kituo cha treni mjini Dusseldorf. Msemaji wa polisi amesema kuwa watu 7 wamejeruhiwa katika kisa hicho. Taarifa za awali zinasema mtu huyo ana matatizo ya akili. Uchunguzi zaidi unaendelea huku ulinzi ukiwa umeimarishwa. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amerejea nchini mwake baada ya matibabu ya miezi miwili mjini London, Uingereza. Ugonjwa unaomsumbua kiongozi huyo bado haujatangazwa. Awali uvumi ulienea kuwa huenda amekufa au yuko katika hali mahututi.